Bongo Trendy TV.
Kitu cha kumshauri Dida. Dida naomba jamani, hiyo ndo ndoa yake ya mwisho, kwa sababu Dida na ndoa nyingi, ya kwanza sijui ya pili sijui ya tatu. Kwa hiyo namuomba hii ndo iwe ndoa ya mwisho, asiongeze tena jamani. Dida naomba mwambie jamani, iwe yani hiyo ndio kikomo kabisa, amalize, kwa sababu mwisho wa siku atakuja tena kuolewa huko uzeeni tena kibibi, na kuwa haipendezi, na kisha mwisho wa siku atakuja kubeba mimba aje azae atakuja kuja kuzaa mazezeta, kwa sababu age imeenda. Kwa hiyo sasa hivi ndo muda wake, ndo awe amemaliza, asiongeze tena. Sawa?
Aristotle, ulikuwa umetupa tathmini za shughuli zote, ulitupa tathmini ya shughuli ya Uwoya, leo tupo kwenye shughuli ya Dida. Kwa unavyoiona hii shughuli ya leo, mzee wangu, hebu kwanza tupe tathmini kidogo.
Yaani ile swala siwezi kulizungumzia kwa sababu zote ni shughuli nzuri. Hao wote wana pesa, Wasafi wana pesa, Irene Uwoya ana pesa, kwa hiyo shughuli zao zote sio shughuli za kitoto.
By the way, umeingia peke yako. Uwoya ametangulia, wewe umefuata nyuma. Mbona hujaingia naye? Tumezoea ukiwa naye mara nyingi.
Ni masuala ya kuvaa nguo. Ninapoenda kwa Sudi Bega lazima, si unajua mambo ya fitting, mambo kama hayo. Nilikuwa naye tu kama dakika 5. Sasa ameingia, kwani imefika hata dakika 10 ameingia ndani? Sasa ameingia sasa hivi? Yes.
First code ya leo ilikuwa ni blue, wewe umevaa white. Kwa nini? Na black.
Hii inaonyesha mimi ni msafi. Hii inaonyesha mimi ni msafi. Kwa sababu wengi wame suggest blue, wana blue nyingi ndani. Mimi sijaishiwa nguo. Kwa hiyo kila day ile mimi nazidi kuchukua nguo. Nikichukua blue wataona ni blue zile zile. Ndio maana nimechukua nyeupe, naenda kila sehemu nyeupe. Mimi ni msafi bro. Na ndio maana tuko wasafi.
Moja.
Eh? Yaani nikisema nikwambie sasa nitasema mimi najimwambafai. Sitaki kuongea hivyo vitu. Hivi vitu vinaongea wale watu wenye hawajielewi. Mimi sitaki kuongea thamani ya kitu. Wewe mwenyewe jaji tu huyu mtu amevaa bei gani? Nimependeza sijapendeza? Suti Bega kanipatia hajanipatia? Ongeeni, acheni unafiki wa waandishi wa habari. Sijapendeza?
Umenoga mzee.
Sina kitambi, nimenyooka. Baba wa watoto watatu, nimemaliza.
Uwoya amepita red carpet hapa, amesema kwamba Aristotle, ukifika red carpet tukuulize, utuambie shemeji yetu ni nani kwa Irene Uwoya ambaye anafanya yeye anapendeza mjini, anafanya mashughuli makubwa kama haya. Shemeji yetu ni nani kwa Uwoya?
Kawajaza tu. Kawajaza tu. Irene Uwoya haiko kwenye mahusiano.
Kabisa.
Haiko kwenye mahusiano. Ingekuwa Irene Uwoya iko kwenye mahusiano ningeyaona. Sehemu zote nayeenda naye, anavyokula bata, anavyotumia pesa, ningiona, lakini haiko kwenye mahusiano. Mahusiano atajificha siku zote. Irene Uwoya ameanza kula bata karibia miaka mingapi anakula bata? Situngimuona huyo mtu. Hayupo kwenye mahusiano. Zile ni pesa zake mwenyewe, pesa za familia, pesa za biashara zake hivyo. Haiko kwenye mahusiano. Na siku yote akikuwa kwenye mahusiano, mimi ndio wa kwanza kuvujisha. Aristote.
Story ime trend siku iliyopita kabisa kuhusiana na gari ya Diamond. Na tuliona container limeshuka kwenye Insta story yake, na wambea wanasema lile container bwana, wewe ndo lilifuata Bunju, ile gari haijatoka nje kabisa. Hebu weka clear, imekuwaje?
Wanaoongea hivyo wanaongea nonsense. Wasifikiri kila chawa au kila anayebwabwaja kwenye mtandao, kila anayeongea kwenye mtandao ni maskini. No. Watu tuna maisha yetu, watu tuna biashara zetu. Kumiliki container mpaka wewe mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara bro, nina container zangu. Diamond ile container aliyoleta gari yake ya 0 kilomita imematch tu, imefanana ya kwangu. Na ndio maana siku ile nimeingia Insta live kuonyesha kama jamani, hii ni 40 feet, ile ya Diamond ni 20 feet. Kwa hiyo lazima wajue kufanya nini, wajue kutofautisha. Na nikawaonesha namba za container, kwa sababu container ni kama gari. Unaponunua container lazima uwe na faili lake kama gari bro. Sijui unanielewa? Hapo hapo nimeeleweka. Wasifananishe vitu. Yes.
Saa chache zilizopita Diamond Platnumz ameposti kwenye Insta story yake.
Bongo.